I come from that region. What am I going to tell the people of Homa Bay when I go there that we are in broad-based government? And I don't explain to them.
Just like the sun, Honorable Speaker, the truth cannot be hidden. It cannot be hidden. If this thing is working, you will not see statements such as this making their way to the floor. You will not see them. And the president should now stop telling Kenyans to call the police. I want to tell Kenyans to start calling the president. Just like our numbers were circulated, we need to circulate his number. Because if you go to hospital and you are not able to pay those bills, call State House. Call the president himself to come and sort out that issue.
That is
Mtazamaji, hata kabla sijaendelea kuzungumza zaidi, nataka kwanza umsikize seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ambaye mtazamaji wangu ndio mtu pekee ambaye anaendelea kukosesha usingizi serikali ya Kenya Kwanza tunapozungumza kutoka upande wa broad based government. Mtazamaji wangu, nataka usikize vile Sifuna amezungumzia kuhusu SHA. Mtazamaji wangu, najua kitu moja, Sifuna amekuwa na wafuasi wengi kwa sababu anaongea mambo bila kuficha chochote, anaongea ukweli wa mambo bila kuogopa mtu yoyote, bila mtazamaji wangu kuficha ficha, yani anaongea vile ilivyo. Anasema kwamba SHA haifanyi kazi na anasema kwamba vile William Samoei Ruto alikuwa anasema kwamba watu wakienda hospitali na waitishwe pesa wao wanapiga ripoti police station. Anasema kwamba badala ya hivyo Wakenya wao wanapigia William Ruto kura simu direct kutoka hospitali kwa sababu
Speaker, I really don't know where to start with the statement by the senator for Kiambu. I have said on the floor of this house that my perception of the current government is that it does not care about its citizens. I have actually asked myself, if I was to find myself stranded in the south of Lebanon and the war broke out, I doubt Musalia, even he, the fact that he's my brother from the region, would come for Sifuna. I know for a fact he would not come for me. So Kenyans should know that they are on their own. And I have multiple examples to give. Osotsi has given you a few. There was just a recent incident where some Kenyans were abducted in Tanzania. And our government took its...
Senator Tabitha Keroche. Take your seat.
And this government took their sweet time, Honorable Speaker, to even just reach out to the counterparts in Tanzania to find out where these Kenyans were. And even after the horrific stories that we were told by Boniface Mwangi and his colleagues, we have never gotten even a protest note from the government of Kenya to the government of Tanzania about the mistreatment of the people of Kenya in those regions. So I feel terrible, Honorable Speaker, that Kenyans are on their own. But I want to encourage them that there is light at the end of the tunnel. Because as I have said, I believe in a government. We need to form a government that puts the individual well-being first. And this government is not that government. But there is light at the end of the tunnel. Honorable Speaker, on the unpaid medical bills, we were here last week with people telling us here how SHA is working. Where are these unpaid medical bills are coming from? Where are they coming from if SHA is working? These bills should have been paid by SHA. You are detaining mothers because of unpaid bills. Where are those unpaid bills coming from? Speaker, when I said here, the president repeated what I said here just this week, that if anybody goes to hospital and they are asked to pay money, they should call the police. Because according to him, medical care is free in this country. That is according to government. And I remember the speaker challenging me. In fact, Honorable Speaker, with great respect, I feel like the chair owes me an apology.
Honorable Sifuna, abandon that line of argument.
You don't even know what I'm going to say, Honorable Speaker, because when Omtatah read out the provision of the law that I was being harangued about,
No, that was not a provision of the law.
it was in the law.
No. No, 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 no. Honorable Sifuna, let's not go there.
Speaker, I hope you're pausing my time for all these engagements that we're having with the chair.
Oh, no, you are fully utilizing your time. Please do it well. Proceed, Honorable Sifuna.
Yeah, but what I'm saying is,
Allow the senator to proceed.
just like the sun, Honorable Speaker, the truth cannot be hidden. It cannot be hidden. If this thing is working, you will not see statements such as this making their way to the floor. You will not see them. And the president should now stop telling Kenyans to call the police. I want to tell Kenyans to start calling the president. Just like our numbers were circulated, we need to circulate his number. Because if you go to hospital and you are not able to pay those bills, call State House. Call the president himself to come and sort out that issue.
30 seconds, you conclude your thoughts.
Finally, Honorable Speaker, on this issue of management of health facilities, I was shocked last week to learn that the Nairobi County government has transferred the accounts for health facilities here from KCB, a bank that everybody knows has a big reputation and a solid history, to some small bank called Sidian Bank, Honorable Speaker. If you look at the money that we made from hospitals, if you look at the Auditor General's report on receipt of revenue for Nairobi, in the last financial year, we collected 1.3 billion shillings. The total deposits for Sidian Bank last year Is 50 billion Kenya shillings, Honorable Speaker. I'm telling you. And the entire...
Conclude, Honorable Senator. Conclude.
Thank you, Speaker. If you look at the budget of Nairobi vis-a-vis the capitation of Sidian Bank, we ourselves as a county, if we were a bank, we would be bigger than Sidian Bank. I have written to the governor to explain to me the rationale. He is quiet up to today, Honorable Speaker. I am going to give him some more time. If we don't get an explanation for us, the people of Nairobi, why you would leave a tier 1 bank and send our facilities to bank in a tier 3 bank that has no history or reputation at all, Honorable Speaker, it doesn't make any sense to me. So we will be dragging him here to explain to us and the Senate why that decision makes sense. I thank you, Honorable Speaker.
So mtazamaji wangu, huyo ni seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, ambaye nimekuambia kwamba tunapozungumza sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kukosesha usingizi serikali ya Kenya Kwanza, haswa kutoka broad based government. Unajua Edwin Sifuna ni wa ODM, ni mtazamaji wangu, Secretary General wa ODM Party ambayo iko kwa broad based government, lakini yeye alikataa kabisa kuweza kukubaliana na mambo ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya, kufunikia hiyo mambo kwa sababu eti chama yake iko kwa broad based government. Amekuwa akisema kila kitu bila kuogopa chochote, na amekuwa akisisitiza kwamba William Samoei Ruto afai kuwa president wa Kenya, na anasisitiza tena kwamba 2027, mtazamaji wangu, wa Kenya wanafaa kumpeleka William Samoei Ruto nyumbani kwanza kabla hawajafikiria mambo mengine. Yaani mambo mengine yatakuja baadaye, lakini kwanza wafikirie vile watampeleka William Samoei Ruto nyumbani kabla hawajaanza hiyo mambo ingine vile wataifanya. So mtazamaji wangu, ndio maana nilikuwa nakuambia kwamba kama William Samoei Ruto atachukua hatua haraka, maybe kumfanya Sifuna kama CS, ambayo probably sidhani kama atakubali, kwa sababu naye akikubali kuwa waziri wa William Samoei Ruto atakuwa ameisha, watu hawatamkubali tena. Unajua sasa hivi mtazamaji wangu, wa Kenya wamekuwa watu wa ajabu sana. Unaona sasa hivi niliona mtu anasema kwamba Babu Owino na Sifuna wanataka kutafutiwa nafasi na waingie serikali ya Kenya Kwanza before 2027. Yaani Babu Owino na Sifuna wakijaribu kufanya hiyo mistake kwamba walipwe maybe, waongwe maybe, waingie kwa serikali, hiyo itakuwa inamaanisha kwamba kwanza itakuwa inamaanisha kwamba wamejiua politically, kwa sababu mtazamaji wangu, watu sasa hivi wanampenda sana Babu Owino pamoja na Sifuna, lakini wakijichanganya tu waingie kwa serikali ya broad based government hii ambayo naijua vile watu wanaichukia, wakijaribu tu kuingia pale, watu hata hawataenda nao pale, hapana. Watu watasema kwamba kumbe hata nyinyi mlikuwa wasaliti na waweke kando. Unajua kuna watu wengi hawa vijana wa Gen Z, mtazamaji wangu, sio kama wale watu wa zamani. Sasa hivi watu ni vijana ambao wanatumia hapa. Kama baba Raila Amolo Odinga mwenyewe alipoenda kwa broad based government alipoteza wafuasi wake wengi sana. Na huyo ni baba. Just imagine mtu kama Sifuna sasa hivi watu kila mtu anamsifu Nairobi, kila mtu anasema kwamba super senator, mtu ambaye mtetezi wa wanyonge, lakini siku moja tu amke asemekana kwamba Sifuna amepewa kazi na William Ruto, ameanza kufanya kazi na serikali. Hivyo tu hapo hapo ndio Wakenya watakata mambo yao na Sifuna na watamuita msaliti. Na hivyo ukishaitwa msaliti unaenda hivyo ukiendanga. Angalia mtu kama Morara Kebaso, mtu ambaye alikuwa popular, tulikuwa tunasema kwamba anaweza kuja kuwa president. Alikuwa na qualification za kuchaguliwa kama president na hawa vijana, lakini alipoanza kuleta tabia za usaliti wakamweka kando na wakamsema kama msaliti na akaishi hivyo. Mtu kama huyu sijui ni Kasmuel ama kitu kama hiyo, huyu alikuwa anaongoza maandamano, walipojulikana ni msaliti akawekwa kando, na hata sasa hivi hahusishwi na mambo yote ambayo yanaendelea ya youth. So mtazamaji wangu, watu waliacha hiyo tabia ya mtazamaji wangu, kwa sababu wewe ni unapendwa, ukihamia side fulani watu wanahama na wewe huko. Kwa sababu unapendwa na uko UDA, ukihamia ODM watu wanaenda na wewe huko. Kwa sababu unapendwa na uko ODM, ukihamia UDA watu wanaenda na wewe huko. Hiyo imepitwa na wakati na iliisha kitambo sana. Na kama ndio maana nimekuwa nikikwambia hata William Samoei Ruto akijidanganya kwamba heti kununua kina Kalonzo kuna nani ndio atakuwa amenunua kura za Ukambani, anunue Natembeya au anunua kura za Western, hiyo ni uongo. Natembeya akinunuliwa leo hii, kesho ataitwa msaliti na vijana wa hiyo area wataanza kumuita msaliti na watamtoa tu kwa wale watu ambao wanaweza wakasaidia, na wamweke mtu mwingine na wamuinue mtu mwingine tofauti na Natembeya. So haitakuwa ni jambo rahisi, mtazamaji wangu, vile unafikiria.
Kwanza 2027 haitakuwa ni jambo rahisi hata kidogo, mtazamaji wangu, kwa sababu naona kwamba, mtazamaji wangu, watu wengi wanaona kwamba wanaweza wakanunuliwa before 2027, lakini hata ukinunuliwa haitakuwa na impact yote before 2027, kwa sababu watu wamekuwa wajanja na watu siku hizi, mtazamaji wangu, wanachukulia mambo kwa uzito sana, wachukulii vile walikuwa wanachukulia zamani kwamba politician ukishampenda umempenda hivyo, hata aende wapi unamwama tunaye. Sasa hivi unaama unaenda mahali fulani, unaenda peke yako na sio na watu. Ndio maana nilikuwa nimekuambia Raila Odinga alipoenda ODM, alipoenda broad based, alienda mwenyewe na si kwamba alienda na watu wa Nyanza region. Lakini hiyo ni maoni yangu tu. Ningependa sana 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 nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia nakuomba kama ni mara yako kwanza kututazama, hii ni Jtany Daily Politics, uchukue sekundi yako tu moja ama mbili ujiandikishe na familia ya Jtany Daily Politics kwa kusubscribe na kutana notification bell, tuache video kama hiyo kwanza kuweza kuipokea. Na alafu kabla sijasahau, kesho tunarudi rasmi. Nadhani kwamba hizi wiki tumekuwa hatu upload sana, lakini sasa tumeweka kila kitu sawa. Kuanzia kesho nadhani kwamba tutakuwa tunarudi.